Aisee, kuna wanawake wanajua kutunza waume zao baada ya kuwapata. Tazama, Manyanya amependeza, Manyanya amewaka kweli kweli. Mpangilio wa nguo upo kwa 100%, kuanzia juu namna alivyonyoa mpaka chini kiatu alichovaa. Tazama hapa kunaonesha kabisa sehemu alipo ni sehemu sahihi na ni sehemu ambayo anajaliwa kweli kweli. Kwa hiyo hapa kuna fundisho, yule ambaye uko naye katika mahusiano ya ndoa, mume wako unaweza ukadharau kwa kile ambacho anacho, lakini mpangilio wako unaweza kuwa ni sababu ya yeye kutokuwa na furaha, ni sababu ya yeye kukosa baraka, kwa sababu maelewano siku zote huwa yanaleta furaha na nuru katika nyuso zetu. Kwa hiyo moja kwa moja hapa kuna kitu cha kujifundisha. Unaweza ukamwacha mume wako, baadaye unaanza kuona akimeremeta, akiwaka kwa kile ambacho anakifanya, basi kinakwenda kutimia. Sasa hapa watu wengi huwa wanadharau waume zao wakiamini kwamba sio watu sahihi, na wengine wakidharau kwa vile vitu ambavyo wanavimiliki. Sasa hapa Vai baada ya mume wake kurudi nyumbani, tunatazama Vai akitokwa na macho na kumuuliza, mume wangu, mbona umerudi afu hutaki kuzungumza na mimi? Na kitu kingine ambacho kipo mpaka sasa, Vai anatamani kusuluhisha swala zima la mgogoro ndani ya nyumba yake, kwa sababu alikwenda mpaka kwa Mungu, kwa maana kwamba alipiga goti akisali, akitamani kuzungumza na Mungu juu ya ndoa yake aweze kupata furaha ambayo alitamani kuipata. Lakini sasa kitu ambacho kipo, yeye alifanya vitu ambavyo havistahili ndani ya ndoa. Sasa hapa Manyanya amerudi akienda kuchukua dokumenti, lakini Vai anakwenda kumwambia mume wangu, naomba basi tuzungumze. Baadaye anakwenda kumwambia kwamba mbona umevaa nguo tofauti na unazidi kung'aa, kwa maana kwamba hapa kuna kitu ambacho anakitazama. Baada ya kumuona Manyanya amevaa nguo tofauti na ni nguo ni mpya, kwamba hazijui, kwa sababu tunatazama mwanzo Vai hakuwa hata na mpangilio wa kusema kwamba mume wake anavaa nini, mume wake anaenda kazini saa ngapi, anatakiwa apate chai ya aina gani. Lakini hapa Vai anakwenda kushangaa kwa kile ambacho kinachoendelea kwa upande wa Manyanya. Mpaka sasa Manyanya anaonekana akiwa na nuru katika uso wake, tunatazama akiwa amependeza kweli kweli. Kwa moja kwa moja tunatazama Vai anamuomba mume wake ili waweze kuzungumza, waweke mambo sawa, lakini Manyanya anakwenda kumwambia kwamba mimi hapa sijaja kwa ajili ya kuzungumza, hivyo nimekuja kuchukua tu dokumenti za kazi zangu na mimi ninaweza kurudi, lakini nikija wakati mwingine tunaweza kuzungumza. Lakini Vai anashindwa kabisa kuvumilia lile swala kwa sababu yule ni mume wake wa ndoa. Wakati Vai anajiandana hapa na pale, akawa amejiweka katika korido fulani hivi ili mume wake anapopita aweze kumuona. Sasa tunaona Manyanya amechukua dokumenti, lakini Vai anakwenda kumzuia mume wake na kumwambia kwamba Manyanya, ukiinua mguu hapa basi mimi nitameza hivi vidonge ili niweze kupoteza maisha. Baadaye sasa Manyanya anakwenda kumwambia Vai kwamba upige kabisa simu kwa ndugu zako ili iwe rahisi mimi kufanya mazishi, pasiwe na longolongo. Kwa hiyo hapa tunaona Manyanya anaondoka. Vai aliangusha kilio, Vai alilia kwa kile ambacho kinaendelea katika maisha yake, kwa sababu alifanya vitu ambavyo havistahili ndani ya ndoa. Kwa hiyo Vai mpaka sasa maumivu ni makubwa kweli kweli. Tunatazama Manyanya anaondoka katika nyumba yake na hatamani kabisa kuwepo katika ile nyumba, na tunatambua aliondoka na vitu vyote, kwa maana kwamba aliondoka na nguo zake na tayari anaonekana amehama ile nyumba. Sasa Vai kilio kimetanda, kwa maana kwamba kile kinachoendelea kinamuumiza kweli kweli. Kiukweli inauma, kiukweli tunatamani hata kuona Manyanya akifanya kitu kinachoitwa msamaha, lakini kuna kitu kimoja ambacho kipo mpaka sasa.
Manyanya amekwenda kuanzisha mahusiano na binti mwingine. Huyu ni mwanamke ambaye tayari amezama penzini na Manyanya bado anampenda. Sasa hapa tunasubiri kitu gani ambacho kinaweza kutokea, kwa sababu Manyanya mpaka sasa yeye kama yeye bado yuko kwenye mahusiano na Mati. Sasa kuna tukio lingine ambalo ni kubwa katika episodi hii hapa ya Dunia ya 47. Tunatazama Cindy na Mudi. Hawa bana, ndoa yao iko mashakani, ndoa yao iko mwishoni mwishoni, kwa sababu Cindy anaamka asubuhi na kumwamsha Mudi na kumwambia kwamba naomba taraka yangu. Hakuna mjadala, kwa maana kwamba amemwita tu Mudi, wakatazamana. Baada ya hapo, naomba taraka yangu, hakuna mjadala. Tunaona hapa Mudi anabadilika kuwa mwinjilisti baada ya kuona mambo yamekuwa magumu. Anakwenda kumwambia mke wake kwamba mke wangu, hivi unajua unazungumza neno gani? Mbona hili neno ni kubwa sana? Tambua hata Mungu hapendi, mpaka mbingu inatikisika Mungu akisikia neno taraka. Kwa hiyo tunaona hapa Mudi anahubiri, kwa maana kwamba anampetipeti mke wake ili aweze kusamehe swala zima la taraka, lakini Cindy anamwambia bana, mimi sihitaji mazungumzo kwa sasa, nahitaji taraka yangu kwa sababu nimefanya vitu vingi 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 na hivyo nahitaji taraka yangu. Mudi anabaki kushangaa kwa kile ambacho kinachoendelea huku akimbembeleza mke wake, lakini bado Cindy anamwambia kwamba anahitaji taraka yake moja kwa moja, kama ilivyokuwa mwanzo wakati tunafunga ndoa, basi na ndivyo itakavyokuwa wakati tunaachana. Kwa hiyo mpaka sasa Mudi yuko katika hatihati ya kutoa taraka kwa Cindy baada ya Cindy kuona sasa hapa kazi imekuwa ngumu na mimi nahitaji kufanya maisha yangu. Huku sasa tukienda kutazama bana Mati na Kathe, tunatazama Kathe bana, baada ya mambo yote anaonekana kwenda kuomba msamaha kwa Mati na kumwambia kwamba kile kitu ambacho alikwenda kufanya ni kwamba alikuwa na stress. Sasa tazama mnafiki jinsi alivyo, anakwenda kujitetea katika swala zima la stress za vikoba. Kwa hiyo wakati anamjibu Mati hakuwa katika usawa. Je, ni kweli mtu anaweza kazungumza maneno yale mazito kwa sababu tu ana stress ya vikoba? Lakini jibu linakuja hapana, kwa sababu sioni sababu ambayo ilimpelekea Kathe kumtukana mwenzie kiasi kile, kwa maana kwamba kumuita mchawi. Sasa hapa Mati kwa roho yake nzuri anakwenda kumsamehe Kathe, na baadaye Kathe anaonekana kujibaraguza na kumwambia kwamba mimi naweza nikaandaa chakula ili tuweze kula pamoja, lakini Mati anakwenda kumwambia kwamba haiwezekani kwa sababu mimi namsubiri Manyanya ili tuweze kupata chakula, na Manyanya hakubali kupikiwa na mtu yoyote. Baadaye Kathe anakwenda kumwomba Mati kwamba waweze kukumbatiana, na baadaye wanakwenda kukumbatiana. Sasa tunajiuliza, huyu Kathe yupo katika hali ya kufanya mabaya kwa Mati au kweli amebadilika? Kwa sababu huyu si mtu mzuri katika mahusiano ya Mati na Manyanya, kwa sababu amefanya vitu vingi kabla na baada ya kukutana na Manyanya. Mati tunafahamu hata kipindi cha nyuma, kumbe aliyehusika na mambo yote ni Kathe. Sasa hapa tunasubiri kitu gani ambacho Kathe amekiandaa. Je, ni msamaha kweli au kuna ajenda nyingine mpya? Huku sasa tukienda kutazama kwa upande wa Mati na Manyanya, hawa bana ni wapenda nao. Mati akiwa amechukia, akiwa hayuko sawa, Manyanya anamuuliza mpenzi wangu, mbona hauko sawa? Lakini baadaye Mati anaongea katika kauli ya upole sana, kwa sababu huyu binti bwana ana maneno mazuri, pia anapangilia namna gani ya kuzungumza na mwanaume. Anakwenda kumwambia kwamba mume wangu, mimi kiukweli kuna kitu najisikia vibaya sana, na hicho kitu unakifanya mara nyingi, sio mara moja wala mara mbili. Ni swala zima mimi nakuandalia chakula, lakini muda mwingine hauji kula hicho chakula, na hilo swala mimi linaniumiza kweli. Hivyo nimeona nikwambie, lakini nachokuomba kama nimekukosea naomba unisamee, lakini lengo langu ni kufikishia taarifa. Sipendi kabisa swala zima la wewe kutokula chakula ambacho mimi nimekiandaa. Sasa hapa Manyanya Akaenda kukiri, akamwambia bana, sore, kiukweli mimi nimekiri kwamba kweli ninakosea, lakini kuna kazi fulani huwa zinaniingilia na nini, kwa hiyo huwa inapelekea mimi kuchelewa na kushindwa kula hicho chakula, lakini kuanzia sasa nitakwenda kujirekebisha. Baadaye Manyanya anakwenda kumwambia yule mwanamke kwamba kitu ambacho kipo mpaka sasa ni swala zima la wewe umekuwa ni mwanamke tofauti sana, kwa sababu kitu ambacho umekifanya hapa ni kitu ambacho kina uwezo wa kujenga mapenzi ya daima, kwa sababu una ulimi mtamu, unazungumza vitu ambavyo vinastahili. Namna unavyozungumza ni tofauti na wanawake wengine, kwa sababu wanawake wengine hawajui kama unaweza ukazungumza kauli mbaya, na mwanaume siku zote hawezi kupokea neno la amri, bali anakwenda kupokea ushauri. Mwanaume ni tofauti na mwanamke, kwa sababu mwanaume siku zote hawezi kuhimili neno la amri, kwa sababu ungeniambia kwamba kula tu chakula, kula sijui ni nini, hauli au nini na nini, uko kazini au unafanyaje? Kwa hiyo ile amri inaweza kunivunja moyo wangu. Kwa hiyo hapa tunakwenda kujifunza kwamba mwanamke inatakiwa awe na maneno sahihi namna gani ya kuzungumza na mume wake. Hii ni episodi ya 47 katika tamthilia hii hapa kali ya Dunia. Ni moto kweli kweli, sisi tunanyogoa zile nyama za ujumbe kama ilivyo kawaida yetu. Kwa hiyo tunakukaribisha sana. Chini ya video hii kumeandikwa neno subscribe, gonga hapo ili uwe wa kwanza kupata video zote kali, tamthilia kali. Karibu sana na asante.